Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amewataka waganga wakuu wa mikoa na wilaya kutowawekea vikwazo wataalamu wa tiba asili na mbadala ili waweze kujisajili na kutambulika kisheria. Mwalimu ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizindua mpango mkakati wa tiba asilia na tiba mbadala utakaoanza kutumika mwaka 2017 hadi mwaka 2022.
Mimi naamini kabisa tunaweza Tanzania tukawa na viwanda vikubwa sana vya tiba asili na tiba mbadala ili kuunga mkono azma ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuwa na Tanzania ya viwanda. Tunaamini kabisa kama tutakuwa dawa zetu zimesajiliwa, tunaweza tukauza pia nje ya nchi, lakini pia kuhakikisha pia watu wanapata soko la ndani. Nikiambiwa dawa hii inatibu kwa haraka kuliko dawa ya kisasa, kwa nini nisitumie hiyo ya tiba asili? Sababu nyingi pia tunaona hazina madhara kwa mtumiaji.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala Dr. Edmund Kayombo ametoa wito kwa waganga na wataalamu wa tiba asilia kujisajili, kwani hadi sasa waliosajiliwa ni 16,200 pekee.
Kwa ajili ya kusajili dawa anaanza kwa idara ya mimea pale Ulimani chuo kikuu, alafu anaenda kwa idara ya kemia au kwa mkemia mkuu. Tunaomba sasa mwanze kuja kusajili dawa zenu hapa, kusajili bidhaa zenu, kupata taarifa hapa tumeshaziweka. Alafu msihakikishe msifiche jina la mti dawa ili tuweze kusajili. Mkificha tuweze kusajili dawa zenu, lazima uwe tayari kutaja mti dawa kusudi uweze kusajili. Pia tutatengeneza hati ambayo itakulinda wewe wakati wa kusajili dawa. Yaani utaenda kwa mkemia atasaini, na kwa hiyo tutakayopita ataweka sahihi yake.
Kando na uzinduzi wa mpango huo, Waziri Mwalimu alikabidhi vyeti kwa wataalamu waliosajili aina mpya za dawa.